Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts. Karibu sana katika Mikasa, na utaratibu wetu ni ule ule, tunakuletea watu ambao wamekutana na vitu kidogo ambavyo vilikuwa sio vya kawaida katika maisha yao. Sana ni changamoto kubwa ambazo wanakuwa wamekutana nazo. Leo tuko na mchungaji, na huyu mchungaji anaitwa Mwaisemba. Yeye katika kutoa huduma yake ya neno la Mungu ni kuwa alikutana na mitihani sana, kwa sababu kuna sehemu alikwenda kutoa huduma tofauti na sehemu ambako alikuwa amezaliwa. Kufika kule, wenyeji wa eneo lile kulikuwa kuna wachawi ambao walikuwa na nguvu kumzidi mpaka yeye. Kwa wakajikuta wanaanza kumjaribu na kwenye kumjaribu ikafikia hatua sasa wakamchukua na kumuingiza katika masuala ya uchawi mpaka kufikia hatua ya kudiriki na kufikia hatua ya sasa kuwa mchawi na kuanza kushiriki vitu vyote vile vya kichawi, ikiwemo mpaka kula nyama za watu katika mambo ya giza. Lakini huko tuko naye hapa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Kwanza kabisa nakushukuru kwa kukubali kuzungumza na mimi, kwa sababu kwa kitu ambacho umekipitia ni ngumu sana mtu kukubali mpaka kufanya mahojiano, unaona. Kwa hiyo kwanza nakushukuru sana kwa hilo, lakini kwanza tuanzie mwanzo kabisa. Wewe ni mtu wa wapi sana?
Mimi kiukweli naitwa Mchungaji Mwaisemba, mkazi wa Mbeya, lakini kutokana na tunasema kutangaza neno la Bwana nilifikia mpaka nikaenda mpaka Mbeya, wapi Kigoma. Nimetoka Mbeya nikaenda Kigoma
kutangaza neno la Mungu.
Neno la Mungu. Sasa baada ya kufika Kigoma nikapewa kanisa niwe nafanya ibada kama mchungaji, kuongoza ibada katika ndani ya kanisa. Basi siku moja nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuwa katika ibada ambayo ilikuwa inaanza saa 1 hadi saa 7. Kawaida nilikuwa nishazoea wale waumini kwamba mpaka saa 1 ndio nakuja kanisani. Ila siku ile ya Jumapili katika kwenye ibada nikafanya ibada kama saa 4 hivi. Nikaona ghafla na watu wanaingia kanisani, wazee wawili Wanaingia kanisani.
wanaingia kanisani.
Kwenye kanisani pale mimi nikawa naendelea na shughuli zangu za kutoa neno. Basi wameingia, nikaona wanapita wakaja katika viti vya mbele huku. Lakini cha kushangaza na kupata mtafaruku kidogo.
Kabla ya hapo, umeniambia ibada inaanza saa 1 na inaisha saa 7 kama sikosei. Huwa kuna watu wanaingia katikati, yani kama walivyoingia watu?
Kikweli sio kawaida. Waga sasa wakifika saa 2 wanakuwa ndio kuingia na kuwa sio rahisi sana. Sasa wale waliingia kama saa 4. Wakaingia wakaja viti vya mbele pale. Kuna watu walikuwa wamekaa pale katika viti vya mbele, lakini wale nao wakakaa, wakakalia wale watu.
Walikalia watu?
Wale watu. Yaani wale waumini walikuwa wamekaa kwenye kiti. Yule naye kaja akakaa juu ya yule mtu, kamkalia mtu pale.
Juu ya mtu?
Yeah. Baada ya wale watu kuwakalia wale watu, cha kushangaa au kitu ambacho nimeshangaa kwa kweli, mimi nilishangaa sana. Na baada ya kushangaa nikaangalia wale watu kwamba wale waliokaliwa, naangalia naona bado wanaendelea na shughuli na kusikiliza neno.
Yaani hawaoneshi kama wamekaliwa au?
Hawaoneshi kwamba kuna kitu kimewakalia. Basi nikawa pale natoa neno, lakini huku Mungu sema Mungu mkubwa, Mungu atasimamia. Na kutokana natoa neno na Mungu na watu hawa wa maajabu wanijia kama hivi. Basi nikaendeleza ibada pale, nimeendeleza.
Ghafla nikaona yule mmoja akatoweka.
Akatoweka.
Yeah. Kutoweka pale nikashangaa. Sasa nikawa naangalia baadhi ya nyuma kule kwa waumini kwamba ina maana anaenda kaka kule nyuma. Kila nikiangalia naona hayupo.
Wakati vitu vyote hivyo vinatokea, haukuwaza labda kama ni kukatisha ibada au yani hakukutokea situation yoyote ambayo ilikupa mshangao kiasi ambacho waumini wakaona kama umepigwa na butwaa au umeshangaa? Haikutokea hivyo?
Kwa kweli waumini kama waumini niliona bado walikuwa hawajashangaa kwamba mimi kitu kimenitokea. Na mimi kama mimi kukatisha ibada inakuwa ni ngumu. Nikaona hapa Mungu ndo anataka nisimamia, mimi nitaendeleza hii ibada itaisha. Kutoka hii ibada kwa kuisha ndio nitaangalia na kuwaje kitu kwamba naweza nikauliza waumini kuna kitu kilitokea vipi, nyie mlikiona au kilitokea mimi mwenyewe? Lakini baada ya pale, kwa kweli ndugu mtangazaji, yule mtu mwingine walikuja ni watu wawili na mimi kama wazee wazee hivi. Basi yule mwingine baada mwingine kutoweka simuoni, nikawa naendeleza ibada, naendeleza ibada na kumomba Mungu kweli. Yule wa kwanza katika naendesha ibada na katika upoteji wake kwamba simuoni, baada ya kuangalia kule nyuma kwa waumini kwamba kahamia kule nyuma, nikawa simuoni. Ila nikasikia kitu kama kikanigusa juu ya shingo yangu hivi. Baada ya kunigusa nikashika mkono hivi, nikaona hamna kitu. Kaangalia waumini wangu naona bado wanaendeleza kwamba wananisikiliza mimi, mchungaji anatoa ibada, kama bado hajashtuka kitu. Basi mimi lakini huko anishika huyu bado naangalia na yule mbele kwamba atafanya nini au ataenda wapi na yeye. Basi Mungu akawa anasaidia pale, nikawa bado naendeleza ibada na yule wa mbele nikakaa nikaa namwangalia, afanye ibada maombi huko namwangalia. Akatokea nikamuona kama anafanya fanya hivi, kama anatetemeka afu kama ananiangalia hivi.
Anatetemeka.
Yeah.
Afu anakuangalia.
Kama ananiangalia afu anatetemeka hivi, kama ananitisha hivi. Lakini mimi kana Mungu, kwa sababu unafanya neno la Mungu unatoa kwa waumini, Mungu kaita kama miujiza yake. Mimi nikaendeleza ibada, maipa Mungu mkubwa, ibada haiwezi kuvunjika kwa jina la Yesu. Basi yule nikaona kama anatoweka hivi baada ya kutetemeka, kama anaenda dirishani pale. Dirishani pale atatokaje huyu? Basi kaona kama kaona ile nguvu tu kama pap ndio imepotelea pale pale katika ile dirisha. Ndio akatoweka moja kwa moja. Basi mimi nikawa naendeleza ibada na ibada.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba toka wale wazee wameingia, vituko vyote ambavyo wamevifanya mpaka wanakuja kumaliza, ilikuwa na wewe umekaribia kumaliza ibada au ilikuwa bado?
Ndio.
Umekaribia kumaliza?
Ndio.
Kigoma ambako sema ambako ulikuwa wewe upo unaendesha hizo ibada, unatoa huduma yako ya neno la Mungu, ilikuwa ni sehemu gani Kigoma? Sababu Kigoma ni kubwa.
Sehemu moja inaitwa Kakonko.
Kakonko.
Ndio.
Sawa. Sasa wazee ambao waliingia mpaka kanisani kwako, ambao uliniambia umekaa mpaka pale mbele, kama walikaa pale mpaka mbele pale, na imani ni kwamba ulikuwa umekaa karibu, pengine na wewe unaweza ukawaona hata kwa sura hivi, uliwatambua wale watu?
Wale wazee mmoja namtambua kwa sababu alikuwa muumini wangu, anakuja kanisani. Lakini yule mzee kashakuja kanisani, na cha maajabu ndo akaja mwingine ambaye amefanana.
Sijakuelewa.
Yule mzee ni muumini wangu, anakuja kanisani. Hapo kashakuja, ukumbuke.
Kuja kanisani. Ila baada ya kufikia saa 4 kuja hao watu wawili, ile sura yake nikaona ni ya yule mzee ambaye ni muumini wangu, na yule kashakuja tayari kanisani.
Ina maana kama walikuwa wako wawili.
Ehe. Ndio, yani kama wapo wawili. Ndio cha kushangaza zaidi. Na ndo maana nikataka ibada nimalize. Alafu kwa kweli vilikuwa vitu vya kusikitisha sana, vitu vya ajabu sana. Baada ya kumaliza ibada watu wakawa wanasambaratika sasa na kanisa. Lakini nikafuata muumini wa kwanza ambaye ni wale wawili walikuwa wamekaliwa na wale watu. Nikamuuliza, vipi ndugu yangu? Akaniambia safi. Nikamwambia kipindi naendesha ibada hamna kitu chochote kilichotokea tofauti na ukiona? Akaniambia hapana mchungaji, na ibada ya leo ilikuwa nzuri kweli, hongera. Nikamwambia asante. Nikamwacha. Lakini nikamfuata yule mwingine naye nikamuuliza, naye akanijibu vile vile kwamba sijaona chochote mchungaji. Basi sikutaka kunyamaza kwamba niache, lakini nikamfuata yule mzee ambaye wale watu waliokuja wanafanana kama ndo yeye. Nikamfuata. Ila baada ya kumfuata kumkaribia pale, yule mzee akaanza kunichangamkia.
Kuchangamkia?
Mchungaji, hongera yako bwana. Ambia vipi, Mungu anasaidia? Ambia Bwana anasaidia. Akaniambia hongera sana, ibada ya leo nzuri, na kwa kweli nitahitaji siku uje unifanyie, tufanye ibada nyumbani kwangu. Ndio. Pale nikawa na hofu kidogo, lakini nikamwambia sawa, haina shida mzee. Kaambia safi sana kijana, nitakuja, utakuja tu unifanyie ibada nyumbani kwangu, tufanye maombi pale na nini. Nikamwambia haina shida, haina shida. Basi katika kumuuliza ibidi nisite kwanza.
Ulisita kumuuliza?
Kumuuliza. Nikamwacha. Basi nikarudi, na waumini nao wakawa wanatawanyika. Basi nikatulia, nikaacha. Ilipita wiki moja, na siku ya Jumapili tena nikafanya ibada kama kawaida, na ibada ikaenda vizuri tu. Nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani usiku nikawa nimelala.
Kabla ya hapo, wakati umefanya ibada, hiyo ni umeniambia ni wiki moja imepita, kanisani pale hakukutokea vitu vingine vyovyote? Wale wazee labda hawakutokea tena, lakini yule muumini wako wa kawaida alikuwepo tena kanisani?
Hakijatokea kitu kingine, na yule muumini alikuja kama kawaida. Ndio nilikuwa nyumbani, nimeenda nyumbani nikawa nimelala usiku. Baada ya kulala usiku, nakumbuka kama ilikuwa kama saa 8 usiku. Nikasikia nikaamka hivi, nikasikia mlango kama unafunguliwa hivi. Kitasa yeye kinacheza. Nikasema huyu mwizi. Nikafikiria sasa. Bahati nzuri switch ilikuwa karibu na kitanda changu, switch ya taa, nikawasha taa. Baada ya kuwasha taa pale nikashuka chini ya kitanda, nikatembea pole pole karibia na mlangoni.
Unaelekea mlangoni?
Ndio. Karibia na ukaribia tu mlango sijafikia, ambalo kitasa kinacheza.
Sijafika taa zikazima. Taa
Taa ya uliokuwa umewasha.
nilikuwa nimewasha ikazima, na nilikuwa na redio ikawa imewashwa.
Redio ikawashwa?
Redio kuwashwa, nikawa pale nilipo mwili mzima natetemeka. Basi nimekaa nataka nigeuke, nasikiliza, nikasikia mtu kama anatembea
Mtu kama anatembea anatoka wapi?
tembea, yani
Nje ya nyumba.
ndani mule mule ndani, maana mule ndani kulikuwa kumepigwa tiles.
Ndani.
Sasa akawa anatembea vile vitu, nikasikia pak kak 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 kama hatua 5 hivi. Akasema huyu ananifuata sasa. Sasa pale nikawa kweli nilikuwa moyo wangu kwa kweli ulikuwa umeenda mbali sana. Na baada ya kupiga zile hatua zikanyamaza, zile hatua zilinipita na kuelekea mpaka dirisha la kwanza. Cha kushangaza nikaona pazia ikawa inakunjwa kidogo kidogo.
Yaani mtu alienda, yani kile ukashangaa tu unaona pazia zinakunjwa.
Pazia linajikunja lile mpaka juu. Basi nikasikia tena zile hatua zikaendelea pa pa mpaka dirisha la pili, na lile pazia likajikunja tena.
Lingine hilo.
Ya, najikunja. Basi nimekaa pale nikawa natetemeka kweli, uoga umenijaa pale. Baada zile pazia kukunjwa la dirisha la pili, nikasikia mtu anakoroma kitandani.
Tunakuluma kitandani.
Ndiyo, yani kama mtu kapitwa na usingizi mkubwa sana, akawa anakoroma. Akakoroma, mimi nikajisogeza mbele, maana kile chumba kina swichi mbili. Kwa swichi ipo karibu na kitanda, nyingine ipo karibu na mlangoni. Nikajisogeza mpaka kwenye swichi ya mlangoni, nikawasha. Baada ya kuwasha, ule mtu kukoroma akaacha. Alivyoacha, nikapiga hatua mbili mbele kusogea kama naenda kama kitandani. Nikaanza kufanya maombi, kukemea. Nikakemea pale, nikakemea, nikafanya kwa maombi kwa imani yangu kweli. Nikasikia mtu anacheka kwa sauti ya ajabu sana. Nikasikia
Hapo hapo ndani.
kufanya maombi, nikasikia mtu anacheka ha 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 mara ya kwanza, akapiga ya pili ha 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 ha. Lakini mimi nikawa napiga neno na muomba Mungu, basi ile sauti ikakata. Nimefanya pale maombi, kaa kimya kama dakika 5, akaona kimya. Nikasema hapa nishamaliza. Nikaelekea kitandani. Hapo taa bado inawaka, sijazima kutokana na jua hapa tena hapa taa ikae wazi tu inawaka.
Hujazima.
Nikaingia kitandani nikalala. Hapo bado usingizi haujanipata, nipo macho, nikasikia taa ikazimwa.
Taa ikazimwa tena?
Taa ikazimwa. Taa kuzimwa, nikashtuka pale, hofu ikawa imenitanda
Upo kitandani.
kitandani. Nikatemeka, nikageuka nyuma hivi. Kugeuka sioni kitu, na giza hapo. Nageuka kwa mbele hivi, nalala mbele, nikaona nasikia mtu anakoroma. Akoroma tena. Kukoroma, kaangalia mbele yangu hivi, naona mtu kama mtu kalala hivi
Kalala wapi? Kitandani au wapi?
ndani, nalala naye sasa.
Umelala naye sasa.
Alivyolala pale, pale hofu kweli pale, nikawa sasa hata jinsi hata ya kushuka kwenyewe chini nikawa yani mwili wote ukawa unatetemeka kweli. Nikajaribu kujivuta, nikajivuta kweli, nikajivuta, nikajivuta mpaka nikashuka chini. Nikashuka haraka mpaka kwenye switch ya mlangoni, nikawasha taa. Yule mtu nikamwona bado yupo kitandani hajatoweka.
Yupo kitandani.
Nikasogea mpaka kwenye dirisha.
Ukasogea dirishani?
Dirishani. Nikamuuliza kwa sauti ya uoga kweli, wewe nani? Akanyamaza. Nikakosa tena, wewe nani? Akajibu, unataka unijua? Nikamaki pale uoga kweli, wamejaa kweli. Nikamwambia ndio. Akanijibu tena, kweli unataka kunijua? Nikanyamaza, nikamwambia ndio. Basi akanijibu, akakaa kama dakika 3 kimya. Mimi nikaa pale tetemeka kweli. Akanijibu, utanijua siku nyingine. Siku nyingine nikanyamaza. Akatoweka.
Akatoweka vipi?
Yani alivyotoweka mimi nimeona kama yani alikuwa pale kitandani alikuwa akajifunika kama shuka jeupe hivi. Lile shuka lilipotea juu kama lilikuwa linaamka hivi. Maana alikuwa kama anaamka hivi. Nikaona lile kama linaamka mazima lile shuka kama shuka. Mimi nilisema dirisha la huku, akatokea dirisha kule la pili yake. Kasikia kama upepo vu. Baada ya kutoka na zile pazia zikashuka. Zikajishusha zote. Kujishusha basi pale nikafanya maombi tena. Nikafanya maombi. Baada ya kufanya maombi nikaingia kitandani nikalala.